Maswali bado yapo, especially kuhusiana na volatility index. Sasa nimeona moja kwa moja ni kuonyesha kwa kutumia video hii. Wale wenye Android wale, kwa kutumia simu I think itakuwa virahisi zaidi. So cha kwanza ambacho natakiwa kufanya ni kwanza, goja nifungue account mpya hapa. Yeah. So cha kwanza ni hapa, unapokuwa unafungua account mpya huwa wanaomba jina la broker, si ndio hivyo? Kwa hiyo utamuingiza broker ambaye ni binary.com. Ameshakuja chini hapa, kwa hiyo utabonyeza tu hapo. Wataomba login, lakini before hatujaendelea na kujaza hii, hii inakuonyesha the way ambavyo tunaweza tuka trade volatility index. Watu wengi wanasema okay, volatility index tumeelewa, lakini hebu tuonyeshe by video ambavyo unaweza ukaipata. Kwa hiyo cha kwanza, hii application ambayo nimeitumia hapa, okay, hii sio MetaTrader 4, ni MetaTrader 5, una download kama kawaida, okay. So tuna open a demo account, sawa. Kwa hiyo baada ya kuwa tumedownload MetaTrader 5, ambacho tunatakiwa kufanya, tunatakiwa kufungua demo account tu. Kwa hiyo kwenye kufungua demo account hapa, ambacho tunatakiwa kufanya, unaingia kwenye sehemu ambapo anaomba broker, then utamuingiza binary.com. Lakini pia ukija kufungua live account, real account, kwa sababu inaitwa virtual account. Okay, virtual account ndo demo account. So ukitaka kufungua real account au live account, maana yake utatakiwa kwenda kwenye website ya binary.com ambako huko pia utapewa maelekezo jinsi ambavyo unaweza ukadeposit na ukawa na real account. Okay? So hapa tunaendelea login. Mimi nafungua demo account, okay? So nitaandika first name utajaza, second name utajaza, email utajaza, server wenyewe watakujazia account type, okay? Leverage, hapa leverage unaweza ukaweka leverage, yeah, the highest leverage yao ni 1 ratio 100. Deposit hapa I think this is, unaweza ukaweka hapa na huwa napenda kuwashauri watu, hii ni demo tu, lakini kwenye deposit hapa kwenye demo weka amount ambayo unadhani katika real account pia utakuja uweke, sawa? Kwa sababu ukiweka pesa kubwa sana, kwanza unakuwa uwezi ukabalance zile emotion zako, kwa sababu hata ukiliwa $100 wewe unaona like hamna kilichopungua. Ila ukiweka pesa chache japokuwa ni demo, still utakuwa like unakuwa na fear kidogo kwamba account yangu sije ikachomwa. Okay, so that is it, that is it. So baada ya hapo, huku chini kabisa utakuja ukubaliane na sheria zao, unaweka tiki hapo, then utaregister. Okay, so done, umesha register hapo. Kwa hiyo utaingia kwenye account yako. Mimi nitaingia kwenye hii account ya muda hii. Okay, ngoja niingie account hii ambayo ni mpya hii ili nikuelekeze virahisi. Hii hapa. Okay, so yeah. So tumefungua hiyo account. Okay. So ambacho tunafanya, ukishafungua bila shaka unaona hizi kuna pair hizi huku juu. Okay. Alafu kwa juu kabisa hapo unaona alama ya kujumlisha. So unaweza uka click alama ya kujumlisha, then ukaja hapa chini kwenye tatu volatility index, wingi unakuwa indices. So uta click. Baada ya kuclick kutakuwa na volatility index ya 100, volatility index ya 50, okay. So on. Kwa hiyo ukiziclick hivi zinaenda kule, ukiclick inaenda kule, ukiclick inaenda kule. Kwa hiyo zinaongezeka, zinakuwa tayari zimefika, then unarudi nyuma kwa utazikuta huku chini. Okay. Mara nyingi upendelee kutrade volatility ya 75. Trade ya 100 maana yake volatility ni kubwa sana kiasi kwamba inaweza sasa ikawa ni ngumu sana wewe kutrade kwa sababu pengine unaweza ukawa sio fundamental, hujazoea sana kutrade news, kwa sababu hii 100 it means shooting up na shooting down, yani candle kumove juu na kule chini zitakuwa zina move sana kwa speed kubwa kubwa. Kwa hiyo unahitaji more More strategies, more skills. Okay, so nakushauri tumia volatility index ya 75. Kwa mfano hii hapa tutaifungua chart. So hii ni 1 hour, lakini unaona inavyo move. Labda tuweke 5 minutes. Okay, 5 minutes. So hii yenyewe most of time ina move na change direction, haitulii. Yani yenyewe kwenye 1 hour utaiona huku, unaona ina move tu. So volatility index zinakuwa very fast. Kwa hiyo unaweza ukaingiza faida kubwa ndani ya muda mfupi. Kwa mfano unaona hii candlestick hapa, okay? Candlestick hizi unaona zilivyo kubwa. Kwa hiyo ilishoot tu from here to here, then na hii ikashoot from here to here. Kwa hiyo zina tabia fulani ya kushoot juu kwa spidi sana. Kwa hiyo unaweza ukapiga faida kubwa sana muda mfupi, and vice versa pia is true. So that is how unaweza ukakutana na volatility index. Bila shaka nimeonyesha kwa vitendo, na hii hapa itakusaidia wewe ku trade volatility index, na hii unaipata katika MetaTrader 5 katika broker anaitwa binary.com. So nimeamua kufundisha video hii haraka haraka tu, faster faster, ili uweze kufahamu ambacho nilikuwa nazungumzia katika video iliyopita. Asante kwa kunisikiliza. Kwa majina naitwa Frado FX. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.